Ni vitu gani ambavyo unahitaji viboresho kwa upande wa CRs?
Nafanya muziki wa singeli na rap na pia nafanya naimba tu kawaida. Tupo kama hivi chuo nasoma, lakini pia inabidi utenge muda wa kufanya muziki na utenge muda wa masomo. Kwanza mtoto ananichanganya mtoto, akicheka na mwanya mtoto.
Mambo vipi? Karibu sana katika episode ya tatu ya The Girls Corner Show. Leo hii tukiwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, tutakuwa na wageni wetu ambao ni CR Lucas JR pamoja na msanii wetu Jeshi, ambao tutazungumza nao mambo mbalimbali na tutajifunza mengi kupitia wao. Napenda kumkaribisha Jojo ili aendelee tujue ni kitu gani kinachofuata. Karibu sana.
Okay, karibuni tena wapenzi watazamaji wa kipindi chetu za The Girls Corner Show. Kama alivyotoka kutuambia Rosie kwamba leo kutakuwa na wageni wawili na leo tupo na CR Lucas. Mambo CR Lucas?
Mambo poa.
Wewe kama CR wa literature mwaka wa pili, tunajua kwamba wewe ni CR since first year, si ndio?
Yes.
Na umekuwa ukifanya vizuri katika uongozi wako, au sio?
Ndio.
Hivyo ningependa kujua, je, ni sifa zipi ambazo kiongozi awe nazo ili aweze kuwa kiongozi mzuri na bora pia?
Sifa ya kuwa kiongozi mzuri ni kwanza ufahamu changamoto za watu wako, lakini pia ufahamu njia ya kudeal na hizo changamoto. Lakini kingine ni ustahimilivu, uwe mvumilivu kwa sababu watu ni wengi na kila mtu ana shida yake. Kwa ni lazima uwe mstahimilivu kupokea kila changamoto inayokuja, kuisikiliza na kuitolea suluhisho. Hiyo ndio sifa pekee ya kuwa kiongozi bora. Usiwe mtu wa kuendeshwa, kuwa pressurized. Uwe ni mtu wa kusikiliza na kufanya maamuzi yako ya msingi ambayo yanafuata sheria.
Asante. Ni vitu gani ambavyo unahitaji viboresho kwa upande wa CRs?
CRs wameface challenge nyingi sana. Mimi mwenyewe nimekuwa CR kama ambavyo inajulikana. Mimi ni changamoto moja wapo ya CRs ni not to be recognized. CRs are not recognized. Yani ile heshima tu kupewa kama CR. Watu wengi wanachukulia ni kama watu tu wa kawaida. Kumbe CRs ni watu wakubwa sana. Kingine ambacho tunashukuru Mungu mpaka sasa CRs wamekuwa recognized na katiba mpya iliyopo sasa. Na serikali ya wanafunzi itaendelea kufanyia kazi kwa mujibu wa katiba iliyopo kuhakikisha kwamba maslahi ya CRs yanazingatiwa. CRs anapaswa kulipwa kwa sababu kwa kipindi cha nyuma hiki sisi kama College of Education tumeface challenge kama CRs. Challenge mojawapo ni kukosa angalau posho tu kwa ajili ya kununua bando, kwa sababu CRs muda wote anapaswa kuwa na bando kwa ajili ya kuwajulisha watu. Kwa hivyo ni mtu CRs imekuwa kama kazi ya majitoleo, mtu anajitolea mwenyewe kwa ajili ya kuhudumia watu wengine. Kwa hiyo hakukuwepo na malipo yote yale. Kwa kitu cha msingi ambacho nashukuru Mungu kwamba hata serikali iliyopita wametambua hilo. Kwa kutambua hilo wameweka kifungu mojawapo katika katiba mpya iliyopo kwa kuwatambua, kwa recognize ma CRs. Na kwa mantiki hiyo sasa maanake kuanzia serikali inayokuja, kwa sababu serikali hii inamaliza muda wake, serikali inayokuja itaanza kuwalipa CRs kwa mujibu wa katiba. Kwa hivyo hilo ndio tunashukuru Mungu kwamba challenge zote, changamoto zote ambazo CRs wamekuwa wakikumbana nazo sasa zimepata suluhisho na mambo yanaenda kuwa mazuri zaidi.
Nashukuru. CR Lucas, kuna jambo nataka nikuulize. Leo hii ungepata bahati ya kuwa rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, ni jambo gani la kwanza ambalo ungeweza kubadilisha kutokana na ule mfumo wa uongozi uliotoka?
Binafsi siwezi kusema moja kwa moja kwamba naweza kubadilisha mimi, isipokuwa tunaweza kubadilisha sisi kwa pamoja. Wanasema maendeleo yanaanza na mimi pamoja na wewe. Kwa hivyo lazima kwanza iwe ni team working katika kufanya kazi na uongozi kama nikipata, kwa sababu ukishapata kuwa rais maana yake ni kwamba unafanya kazi na kabineti yako. Kwa hivyo cabinet kama team lazima uwe makini sana katika kuselect cabinet yako, ambapo kimsingi ukikosea katika selection ya cabinet unaenda kuangushwa katika uongozi wako. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini katika selection ya cabinet, unachagua watu makini bila upendeleo, bila kuangalia huyu ni rafiki yako, bila kuangalia huyu ni wa kabila lako. Unaangalia weledi wa mtu mwenyewe kufanya kazi. Usiangalie hayo mambo mengine. Ukishafanya hivyo unakuwa na cabinet maridadi ambayo itakusaidia sana kupiga hatua mbele katika kuleta maendeleo kwa ajili ya wanachuo. Kwa hivyo ni ushirikiano. Ni lazima kuwepo na ushirikiano ili maendeleo au mabadiliko yafanyike, lazima mshirikiane kwa pamoja. Ukisema kwamba tunamwachia kiongozi mmoja ndio alete maendeleo, haitawezekana kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa. Ni lazima tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo hayo ndio naweza nikayasema kuhusu ni changes ipi naweza nikaileta Katika serikali, pengine kama nikipata fursa kuwa kiongozi, changes kama hizo ndo zinapaswa kufanyika, kwamba unakuwa na cabinet nzuri, cabinet ambayo haitakuangusha, cabinet ya watu weledi, unakuwa na selection nzuri sana ya watu ambao wanakusaidia katika kufanya kazi. Kwa kufanya hivyo, mabadiliko yatapatikana kwa wepesi zaidi, pengine bila kutumia nguvu zaidi. Ni hicho tu.
Nashukuru sana. Huyu leo alikuwa ni Sarah Lucas, na yeye katuachia methali moja kwamba kidole kimoja hakivunji chawa.
Mambo vipi? Kama alivyosema Jojo, upande wa pili tutakuwa na msanii wetu, mgeni wetu Jeshi, ambaye tutaongea naye mambo mbalimbali na kupitia yeye tutajifunza pia mambo tofauti tofauti ambayo hatukuyafahamu. Mambo vipi Jeshi?
Ah, poa.
Za moduli?
Ah, moduli fresh tu.
Tunasikia kwamba wewe ni msanii. Je, ni msanii ambaye umebezi katika vitu gani?
Binafsi nimebezi katika uimbaji.
Okay. Na unafanya muziki wa namna gani?
Nafanya muziki wa aina tatu, nafanya muziki wa singeli na rap na pia nafanya naimba tu kawaida.
Safi sana. Na mpaka sasa umetoa nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi nyimbo ambayo imetoka ni moja na kuna mbili zipo jikoni.
Wow. Safi sana. Na umefanya mwenyewe au umepiga collab?
Kuna moja nimeimba mwenyewe, hii ambayo imetoka nimefanya collaboration na Daraboy, na kuna nyingine ambayo tumefanya watu watatu.
Good sana. Ni changamoto gani unazipitia katika muziki? Unakutana na changamoto gani katika kazi yako ya muziki?
Changamoto kubwa binafsi naona ni muda. Unajua tupo kama hivi chuo tunasoma, lakini pia inabidi utenge muda wa kufanya muziki na utenge muda wa masomo. Kwa kuna muda unaweza kukuta unataka uende labda studio, alafu muda huo unakuta labda una vipindi, kwa hiyo inakuwa inaleta challenge fulani hivi.
Sasa unawezaje kumanage wewe kama wewe muziki na masomo?
Kikubwa nimejitahidi sana kutenga muda. Nimekuwa nimejitahidi kuweka ratiba yangu vizuri kwamba labda muda huu ni wa vipindi, muda huu wa discussion, muda huu ni wa muziki kama hivyo studio na mambo mengine. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni rahisi kwangu katika kufanya vyote kwa pamoja.
Safi sana. Na unawashauri vipi vijana ambao nao ni wasanii, huenda akawa ni mchekeshaji, huenda ikawa ni mtangazaji, mwanamuziki au mwigizaji, ana kipaji lakini anaogopa kukiexpose au kukionyesha kipaji chake, maybe kutokana na timetable za chuo, maybe masomo yamebana na vitu kama hivyo, mwingine hana confidence. Unamshauri vipi ili aweze na yeye kufikia hiyo level ambayo wewe umefikia?
Kikubwa nashauri kwamba waamini katika ndoto zao na kuweka juhudi, sababu hata mimi mwenyewe bado ni upcoming. Kwa hiyo hivyo hivyo nilikuwa na mwanzo sijategemea kama nitaweza kufanya, lakini mwisho wa siku nimefanya. Kwa hiyo nashauri kwamba waamini katika ndoto zao na sio kuamini tu, pia kuipigania. Maana katika kuweka juhudi, kama ni mchekeshaji basi tenga muda kufanya hicho kitu ambacho unakifanya. Kama ni mwimbaji tenga muda, kama ni hivyo kipaji chochote ambacho unacho.
Tunaamini kwamba watu wanasema mapenzi bila pesa hayawezekani, umeona? Au hayaendi, sawa? Wewe unahisi ni kitu gani kifanyike ili kuwe kuna mapenzi ya kweli apart from masuala ya pesa na vitu kama hivyo? Ni kitu gani kifanyike ili kuwe kuna mapenzi ya kweli? Maana hiyo kitu inaumiza sana vijana wa siku hizi. Hebu tushauri.
Binafsi hilo swala huwaga hata naambia washikaji zangu kwamba jitahidi kwamba utoke na mtu ambaye mnaendana status, ndio itaepusha hicho kitu. Kama unajijua mimi bwana ni mtu wa design fulani, kipato changu cha buku mbili, basi jitahidi upate mchumba buku mbili. Kama kipato changu ni cha laki, basi ujitahidi upate mchumba laki. Sababu ukitaka wewe wa buku mbili udeti na mtu ambaye kipato chake ni cha juu au mahitaji yake ni makubwa, mwisho siku utakuwa unalalamika tu. Kwa hiyo fanya choosing nzuri tu.
Bwana Jeshi ametoa madini hapa. Umeona? Bila kupoteza wakati, ningependa kumkaribisha Jeshi atumbuize kidogo tuone kipaji. Maana tusema tutaibua vipaji. Inabidi tuone kipaji chake. Umeona? Ili tuweze kuona je, ni Jeshi kweli? Jeshi, tunaomba upige nyimbo moja hapa ili tuweze kuona mambo yako bwana.
Hii nyimbo ambayo naimba hapa inaitwa Mtoto, nimeimba na Daraboy, ni singeli, kwa hiyo ngoja ni introduce hapa rasmi. Huyu mtoto ananipa mateso, sema ukitupa na yokota, mzuka ukipanda nitadondoka. Sema ukitupa tena na yokota, mzuka ukipanda nitadondoka. Mimi na yeye atuachani, mimi na yeye mimi na yeye miaka buku, aya mimi na yeye atuachani, mimi na yeye mimi na yeye aya miaka buku. Kwanza mtoto ananichanganya mtoto, akicheka na mwanya mtoto, mtoto ananichanganya mtoto, akicheka na mwanya mtoto. Spidi yangu ya boti na wakimbiza sana wanangu machizi boti wakufa na kuzikana, sio roho za roboti ndo zao kuchafuana. Nimejifunza mengi kwa wanangu wa mtaa, mademu bila chenji waone watakata.
Basi kufikia hapo ndo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo.
Bila kusahau ulikuwa naye Siala Lucas na msanii wetu Jeshi ameweza kutuburudisha siku ya leo. Pia Siala Lucas naye kaweza kutoa mambo yake mbalimbali na naamini umeweza kupata madini mengi. Mbele ya kamera ulikuwa na mimi Jojo pamoja na nyuma ya kamera alikuwa mtu mzima Skandi pamoja na Rami Mash. Usisahau kutembelea YouTube channel yetu ya UDOM Ambassador pamoja na Instagram page zetu. Hivyo basi tukutane kipindi kijacho.